Kwa majina naitwa Juma Mbizo, mimi ni mratibu wa Tanzania All Stars. Tanzania All Stars ni mkusanyiko wa wanamuziki wakongwe na vijana waliojikusanya pamoja kwa ajili ya kutunga nyimbo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Baada wazo hili lililetwa na Bwana Ali Kileo. Baada ya kuletwa na Ali Kileo, akasimamia ukusanyaji wa watu wanamuziki, akasimamia mazoezi, akasimamia studio na nyimbo sasa zimekamilika, nyimbo 9 tumesha rekodi tayari. Leo hii baadhi tumezisikiliza hapa, lakini madhumuni yake kuzisikiliza hizi nyimbo ni kueleza ile kazi ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 9 mwezi wa 12 pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Pale kutakuwa na tamasha kubwa ambalo litahusisha wanamuziki wote. Baadhi ya wanamuziki ambao walishiriki katika Tanzania All Stars ni kama pamoja na Zahiri Alizoro, Kakere, Kanku Kelly, Nyoshi El Sadat, Pacho Mwamba, Mule Mule, Shakashia, vile vile kuna Ali Choki hapo ndani, vile vile utamkuta huyu Bichuka, Hassan Rehani Bichuka, vile vile tunaye Mfalme Farao, tunaye Manzaka, tunaye Jamwaka, tunao wanamuziki wengi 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 ambao ni mahiri kabisa na wamefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hili tamasha tunakwenda kwa jina la Uzalendo na Umoja, Umoja na Uzalendo, Umoja na Uzalendo, na siku yenyewe itakuwa siku ya uhuru wa Tanganyika. Kiingilio kitakuwa shilingi 3,000. Tumefanya kiingilio cha shilingi 3,000 makusudi ili watu wote wawe kuja. Muda tunaanza saa 4 mpaka saa 4 usiku. Na baadhi ya bendi ambazo zitashiriki hapo kuja kusindikiza ni pamoja na Bogos Muzika, pamoja na Njenje, pamoja na bendi hii ya Amini Sikinde Ngoma ya Ukae. Vile vile kutakuwa kuna wanamuziki wa Singeli, kutakuwa na wanamuziki wa Bongo Flava.
Kuna mgeni rasmi yoyote ambaye mmemwandaa?
Mgeni rasmi siku hiyo tunamtegemea naibu waziri wa michezo na utamaduni ndugu Gekul. Yeah.
Umesema watakuwepo na wasanii wa Bongo Flava. Kumekuwepo na changamoto wasanii ambao ni wa zamani wanapokuwa wanahitaji wasanii wa Bongo Flava wanakuwa hawatokei. Hii changamoto mnaisolve vipi?
Wanamuziki kutokea kwa wanamuziki kuna sababu nyingi, lakini siwezi kuzizungumza kwa sababu kila mtu anakuwa na sababu yake. Lakini sisi tunapoandaa jambo ni kama hapa tumeandaa jambo, tulitegemea watu watafika wote, lakini baadhi unaweza kumkuta mtu binadamu ana dharura. Kwa hiyo sisi binadamu tumekuwa tunaishi na dharura na mambo ya uhalisia. Kwa hiyo kama ikionekana mtu hakuwepo ni dharura labda imemkuta, kwa hiyo tunafanya kusameheana.
Sasa kuna vijana ambao labda wasanii wa sasa wa Bongo Flava ambao tayari mmeshawaalika kwenye event hii.
Ni pamoja na kama huyo Melody Mbassa ambaye ameimba hapa, wako wengine unajua majina yao na kwa kidogo kuyakariri kwa haraka si rahisi. Yeah.
Vipi hawa wakina Diamond, hawa wakina Alikiba, kina Harmonize hamjataka kuwaalika wenyewe?
Tungependa sana iwe hivyo, na tungependa sana iwe hivyo hasa hawa wenyewe wazee hawa walitamani sana wawepo hawa wanamuziki kama Alikiba, Diamond, Harmonize, lakini shida moja inakuwa wakati mwingine si kama nawasemea, lakini kwanza upatikanaji wao kutokana na ratiba zao za shughuli zao za kila siku zinakuwa kidogo zimewabana. Kwa sababu unapomzungumzia Diamond, namzungumzia Diamond peke yake, na watu inawezekana watu wanayemtaka ni watu kama 100 kwa siku hiyo hiyo moja. Sasa inategemea nafasi na nani amewahi, ndio ina nani anaweza akaja. Ya, hatuwalaumu, lakini tunaomba kama watapata nafasi, kwa sababu barua za mialiko tumeshawapelekea. Kama watapata nafasi Harmonize na hii waje, hatuwaambii waje kuimba, Waje kuona na kusikiliza wanamuziki hawa wazee wanaimba vipi. Wao vile vile watajifunza vitu vingine, na wenyewe hawa wazee watafarijika vile vile hawa wanamuziki kwamba wametembelewa na vijana wao mahiri ambao wao wanachukua nafasi yao sasa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Juma Kakere hapa. Mimi ni mwimbaji, mtunzi na ni mmoja wa wanamuziki ambao wameshiriki katika project ya All Stars 2.
Hivi una muda gani hadi sasa hivi hujaingia kwenye stage na kutumbuiza stage kubwa kubwa kama hii ambayo itaenda kufanyika siku hiyo?
Stage kubwa kama hii ni muda kidogo, kwa sababu kidogo nilikuwa nimesimama kufanya fanya hizo, ni mpaka itokee mwaliko rasmi au kutokana na mambo yangu mengine, ratiba zangu, sikuwahi kushiriki. Yeah, lakini this one I hope nitakuwepo bila tatizo tu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna ambao wanakutazama hapa, wengine wanaweza kuwa wanakufahamu wewe ni Juma Kakere, hawafahamu vitu vingine ambavyo umewahi kuvifanya kipindi hicho. Mimi nafahamu wewe ni hitmaker wa ngoma ya Pole Sana. Labda unawaahidi nini?
Yeah.
Okay, sawa. Unawaahidi nini mashabiki siku hiyo?
Siku hiyo waje wasikie mchanganyiko au mkusanyiko wa watu wenye weledi, waimbaji wa siku nyingi wameimba, watunzi. Yupo Bi Hassan Birehani Bichuka, yupo Zahir Ali Zoro, na upande hata wa ala hizi wako watu mahiri sana, wengi tu. Kwa hiyo watu siku hiyo waje waone combination kubwa na mziki uliopangika na watu walivyotengeneza mziki wa hali ya juu sana. Yeah.
Chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia ni waombe wajumuike nasi kwa kuwa siku hiyo ni siku ya kumbukizi au siku ya sherehe ya uhuru wetu, na hii ni burudani mojawapo ya umoja na uzalendo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kutunga mkono. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi na tabia moja, huwa sijisifu. Napenda nisifiwe na watu, sio mimi nijisifu. Mimi sijui chochote. Lakini watu wakinisifia sawa nitakubali, lakini sijisifu. Mimi mtu wa kawaida tu. Na ndio tabia yangu hiyo.
Mashabiki wategemee tamasha la aina gani siku hiyo?
Mimi ni mtu wa kawaida tu.
Vipi kuhusu ushiriki wako katika tamasha hili?
Mimi ni kawaida tu. Nitaonekana ila hivi sasa hivi mimi naumwa sana. Lakini sitaki kujitokeza kama mimi ni mzima. Lakini naumwa sana. Mimi mgonjwa kabisa. Lakini mtakwenda nisikie kidogo basi, sauti ndogo ndogo basi.
Utajikaza kuperform. Okay. Pole sana.
Mimi mgonjwa. Na kukuja hapa ni bahati. Bahati.
Pole sana.
Alafu naumwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.